Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba hakika upofu wa kiroho tulio nao sisi wanadamu ni matokeo ya sisi wenyewe. Matokeo ya upofu wa kiroho, kimwili na maisha ambayo yanamtesa Mkristo wa leo, chanzo ni sisi wenyewe. Twende kwenye neno la Mungu kwanza kutoka kwenye kitabu cha Isaya 59:1-2. Maandiko matakatifu yanasema kwamba mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, bali maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo jibu la mstari huo tunaweza kulipata kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ambapo Yesu mwenyewe anasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Sasa ukisoma hayo maneno unaona maelekezo ya kwanza kwamba Mungu mkono wake haukupunguka usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila kuna vitu vimesababisha. Ina maana maovu na dhambi zetu zimetufarakanisha naye. Sasa kuna neno linatupa majawabu. Sasa nini ufanye na kwenye kujinyenyekeza tufanye nini? Yesu anaelekeza kwenye kitabu cha Marko sura ya kwanza ule mstari wa 14 na 15. Tunaona Yohana alipofungwa gerezani, Yesu akapita Galilaya nzima anahubiri kwa habari ya toba, kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, wakati umetimia, kwamba tutubu na kuiamini Injili. Maana ni kupitia kuiamini Injili ambayo ni habari njema, ndipo Mungu anakuwa ametuma neno lake likatuponya wote, kama alivyosema kwenye kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20. Safari ya maisha ya mwanadamu leo ni kama safari ya kipofu njia panda. Wengi tumekuwa vipofu kiroho, kimwili na kimaisha. Tunateseka, tunaumia, tunahangaika, tunasumbuka. Si kwa sababu Mungu hataki kutuponya, si kwa sababu Mungu hawezi kutuponya, si kwa sababu kwamba Mungu hayupo, ila alipochungulia kutoka mbinguni akaangalia duniani, akatafuta mtu mwenye akili anayemcha Mungu, akaona hakuna. 90% baada ya utafiti nikagundua wengi tunaomba, tunafunga, tunakesha, tunaenda makanisani. Muda mwingine ni waumini wa makanisa hata makubwa, lakini maisha yetu hatujawahi kuwa na furaha, hatujawahi kuwa na amani. Na matokeo ya maisha yetu, badala ya kusonga mbele tunazidi kurudi chini, badala ya kuelekea kwenye kusudi la Mungu tunazidi kupotea, kwa sababu hatuzungumzi, hatuongei, si kwa ndoto, si kwa maono. Hata ndoto zikitokea basi zinaeleza hatari inayoendelea kwenye maisha yetu, ila hakuna mtu anayesikiliza sauti ile ya Mungu inayoashiria baraka au wito wa Mungu kwenye maisha ya huyo mtu. Leo nataka nikuase mtu wa Mungu, popote pale ulipo, unaweza kutoka kwenye upofu wa kiroho kwa kufanya haya. Kwanza, kuacha dhambi. Anza kuishi maisha masafi, matakatifu na ya kumpendeza Mungu. Rejelea kwenye hilo neno anaposema tutubu na kuiamini Injili, Yohana Marko 1 sura ya 14 mpaka 15. Lakini pia anasema kwenye Mambo ya Nyakati hiyo wa pili sura ya 7:14 anakwambia tukiomba, tukijinyenyekeza na kutii na kuziacha njia mbaya. Kwa hiyo kumbe pale lazima uombe, unyenyekee, utii na kuacha na ubadilike, kwa sababu maisha ya wanadamu wengi leo tunaomba rehema kila wakati, makanisani kila wakati, Mungu turehemu, Mungu tusamehe, teka fikra na mawazo yetu, teka mioyo yetu, teka njia zetu, badilisha maisha yetu, lakini hakuna matokeo chanya ya maisha ya mwanadamu ambayo yametokea. Kwa hiyo tunahitaji kurudi kwenye misingi, tunahitaji kurudi kwenye maandiko, tunahitaji kuanza kumwamini Mungu, kumpenda Mungu, si kumchukulia kama hirizi. Wakristo wengi leo Mungu tunamgeuza kama hirizi. Tunapokuwa tunamhitaji, tunapokuwa tunahisi tunapungukiwa, tunapoona mateso kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye watoto, tunapoona uharibifu, tunapoona umaskini, tunapoona kuchoka, ndipo tunamkumbuka Mungu, ndipo tunafunga, ndipo tunaomba. Na Mungu mwenyewe anakuambiaje? Ulinisahau kwenye raha zako, sasa na mimi nafumba macho mpaka upondeke, ndipo nitakusikiliza.
Lakini neema ya Mungu sasa ipo kwako. Yesu mtenda miujiza, Yesu Mwokozi, Yesu mfariji, Yesu mwenye neema, Yesu anayesamehe maovu yuko hapa. Maana Mungu alichungulia mbinguni akaona wanadamu wote wametenda dhambi. Ikabidi amtafute mwanae wa pekee amtume ili akomboe ulimwengu ule ambao aliumba kwa sura na mfano wake ili aweze kutetea. Sasa Yesu hawezi akakutetea kama hutomjua, kama hutomkiri, kama hutomwamini, kama hutoenda katika njia zake anazozifurahia. Maisha ya wanadamu kila wakati tunataja jina la Yesu, lakini hakuna matokeo. Kila wakati tunaliitia jina la Yesu, lakini hatupati matokeo. Lakini siri kubwa ni kutubu, ukaiamini Injili, ukatubu, ukasamehe waliokukosea, ukatubu, ukawaombea maadui, ukatubu, ukaishi maisha masafi, ukatubu na kuanza kumjua Mungu na kuona kwamba sasa ni wakati wangu wa kuneemeshwa na Mungu aliye hai. Safari ya maisha ya mwanadamu lazima tujue Mungu analituma neno lake ili lituponye. Soma Zaburi 107 mstari wa 20. Anapolituma neno, kama hapa neno ninalokuambia hili, likubadilishe, likuponye, likufungue. Na sasa kuna nguvu inaondoka ndani yako ya giza. Kuna mamlaka ya kishetani yalikuwa yameteka ufahamu wako inaondoka. Inawezekana ni magonjwa, ni mateso. Unapoanza kubadili fikra, mawazo, nia na matamanio ya maisha yako yakamwelekea Kristo, hapo ndipo neema ya Mungu inakuwa juu yako. Mimi nakuombea kwa Mungu, anza kuona Kristo, kitu ambacho kina neema. Anza kuona Kristo ndo njia pekee ya uzima wa mwanadamu, maana kama si yeye, mwanadamu ni mgonjwa tu, mwanadamu ana mateso tu, mwanadamu hawezi akainuka na kuwa nyota duniani. Kumbuka maandiko yanasema Marko 5:24 mpaka 31, anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Yesu anakuita bila kujali una dini gani, bila kujali ni dhehebu gani. Mungu haangalii dini yako, haangalii dhehebu yako. Dhehebu halitokupeleka mbinguni, dini haitokupeleka mbinguni. Imani katika Kristo, upendo katika Kristo, kuacha dhambi katika Kristo, kuishi maisha masafi katika Kristo na kubadili maisha yako, ndo utakuwa salama. Hapa duniani tunasafiri. Usipobadilika leo, ukishatoweka duniani unaenda jehanamu ya moto. Mamilioni ya watu leo wanaogelea moto wa milele, na wangekuwa wanakuja na ushuhuda kukushuhudia, wenda ungeshaokoka, wenda ungeshaacha zinaa, wenda ungeshaacha mabaya, wenda ungeshaacha matendo yasiyompendeza Mungu. Rafiki yangu, ni lini utabadilika? Ni lini utaanza kumpenda Mungu na kumheshimu? Ni lini utaacha kutengeneza mazingira ya kufanya mkono wa Mungu uwe mbali na wewe, kufanya sikio la Mungu lisikusikie na kutengeneza upofu wa kiroho? Kumbuka, ukiwa safarini hujui unakokwenda, huwezi ukafika. Kumbuka, ukiwa kipofu umefumba macho na uko njia panda, huwezi ukajua njia gani upite. Ukiwa porini hujavaa viatu, nakupa uhakika miba itakuchoma. Lakini ukiwa umepanda gari usioelekea, usiojua linaenda wapi, huwezi ukafika. Lakini pia ukipanda gari linaloenda reverse, hakika huwezi ukafika. Maisha ya mwanadamu, kipofu akimwongoza kipofu, wote wanatumbukia shimoni. Leo Yesu amekufungua, utabarikiwa, utastawi na kuwa mtu mkuu kirahisi. In Jesus name, amen. Shalom.